Sherehe za utamaduni wa jamii ya Wachangamwe zimeingia siku ya pili hii leo, huku siku hii ikitengwa maalum kwa uhamasisho wa kielimu na kimaisha. Akizungumza na habari pembezoni mwa hafla hiyo, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi amehimiza hafla kama hiyo kuandaliwa kila mara ili kunufaisha jamii. Aidha, amehimiza jamii kuwa na hulka ya kurithisha elimu na biashara kutoka kizazi kimoja hadi kingine pamoja na kuzingatia masomo.
Leo tumekutana kama jamii
Kufuata wewe mahali ulipo. Secondly, yapi ambayo tumefanyia jamii?
kuweza kufaidishana
Mimi vuguvugu initiatives kadhaa, hata tumeanza kabla sijakuwa chairman wa Coast Development Authority.
kutumia watoto wetu ambao wamepata bahati wakasoma na katika taaluma ile ambayo wamepata.
Imeanza recruitment drive especially kwa kazi za ubaharia kule njia niliyoitumia kumpeleka yeye nikaja nikasema lazima nimwambie ili na wao pia watumie njia hiyo hiyo, na ni rahisi sana, haihitaji mambo mengi, na wale wameitumia pia wana experience na hata kama ulifeli KCSE, iko possibility ya wewe kupata kazi ambayo inaweza kulipa 100,000 150,000.
So mpaka sasa bado tunaendelea na msururu huo na tutaraji kama ilivyopendekezwa mambo haya yawe yatafanywa mara kwa mara, kwa sababu si jambo la siku moja. Hili ni jambo ambalo linatakiwa lifanyiwe manake kila baada ya miezi kadhaa, ili ile ari ya hawa watoto wetu waweze kuamka na waweze kubadilisha mtazamo wao hasa katika mambo ya masomo na katika mambo ya kimaisha pia vile vile.
Iko huo uwezekano, the know-how mentorship, kama vile sister amesema hapa, kuwe na mentor anapitia through your potential pale, ili wewe challenge zako ziwe rahisi. Iko pwani and naamini sio very different culture from our side.
Wazazi wetu ambao mara nyingi huwa ni kina mama, wao ni wafanya biashara, lakini ile biashara haihusishi baba wala haihusishi watoto.
Ni venye sasa we haven't taken advantage of such. Lamu ni very, very interesting, and I get a lot of money from potential government. Why not Changamwe?
Sasa unaona ile biashara haiwezi kuweza kulisha watu wote hawa.
Why not Moi? Why not Kisauni? Why not Mombasa County as a whole?
So iko haja ya familia wakiwa na biashara, hiyo ni biashara inayohusisha familia mzima, ili kila mmoja awe ataweza kushiriki na kila mmoja awe anaweza kuzalisha.
So besides that, tuko na empowerment youth programs kama hizi. One naelewa imesainiwa kule eneo ya bandari, furahia sana.
Rahima ni muhandisi ambaye amewahimiza vijana kukumbatia mtandao kujiingiza katika tasnia hiyo bila kujali jinsia.
Shindana na kitu mwenyewe miaka 10 kabla hujakiweza.
Wasia wangu kwa vijana ni kuwa kuna nafasi nyingi nje, kuna nafasi katika hii sekta ya ujenzi, katika maanake kila siku kuna mtu anajenga, kila siku nchi inakuwa.
Ukipata mentor mzuri ni kama umepata AI. Kitu cha miaka 10 chinaweza kuwa miezi 3 wa baba. Hii imekuwa ni personal experience yangu. Kitu chochote nimeshika ambacho kimekuwa vizuri, kimekuwa vizuri kwa sababu nilikuwa na mtu kwa mikono yangu ambaye alinijali, ambaye alihusika na mambo yangu, ambaye aliniguide.
Kwa hivyo ni nafasi ambayo watu wengi hawajaingia na ni nafasi ambayo kwa sasa inapata changamoto ya kuwa replaced by AI, but at the same time we can train the AI to work for us.
Na jambo la mwisho
So
ni community.
kwa upande wangu nimekuwa mfano katika jamii yangu kuwa yule mtu aliyesoma lakini hana kazi.
Community participation. Hii ni level nne nimekupa. Level ya kwanza ni personal responsibility yako. Level ya pili ni personal responsibility yako.
Manake katika jamii yetu watu wengi hawaoni umuhimu wa kusoma.
Level ya tatu sasa unaongeza watu katika duara lako la success.
Onekana tu bora una pesa wewe utaheshimika, lakini ukiwa na elimu si vile sana heshima si rahisi.
Na ya mwisho ni community. Whether ni wazazi wako, ni ndugu zako, ni mwalimu, ni marafiki, ni colleagues wa kazini, hii ni community yako.
Sasa ukisoma upate kazi utaheshimika, lakini ukisoma bila kazi huonekani kama role model katika jamii yetu.
Waswahili wenzangu especially.
Lakini mwelekeo huu si sawa.
Kama hayo mambo.
Kwa upande wake Mzee Mwinyi Mzee amehimiza serikali ya kaunti na serikali kuu kuboresha mazingira ya rasilimali za pwani ili kuwawezesha vijana kujiendeleza.
Langu ni kuwa sisi kama watu kutoka maeneo haya ya Mombasa tuko na unique resources zenye tuko nazo, especially kama bahari.
Kazi za mkono, hasa hizi za kikwetu, ndizo zitakazofaulu katika huu muda unaokuja.
Tukipata uwezeshaji ama ile environment ikitengenezwa vizuri na kuwe na sustainable programs zenye zinaweza ekezwa kupitia County Government of Mombasa ama kupitia national government in terms of ku explore hizo resources zenye ziko baharini, then vijana wengi kutoka maeneo haya wanaweza pata ajira wakajikimu kimaisha na wakaboresha maisha yao.
Wacha niwafungulia. Mwajua AI, artificial intelligence. Kizungu, artificial intelligence. Kiswahili, artificial intelligence ni intelijensia ambayo imeundwa na mashini, si binadamu.
Katika hamasa za leo, vijana wamehimizwa kuzingatia utangamano au networking kama kiungo muhimu cha kurahisisha upatikanaji wa fursa mbalimbali zilizopo katika ulingo wa ajira na biashara. Daktari Hafidha Ahmad ni mwanasaikolojia na ni mmoja aliyepata fursa kuzungumza na jamii hiyo.
Right now, I think today hapa tayari tushabadilishana namba zaidi ya watu watatu tumezungumza, and we were like, I really resonate with you and let's see how we can collaborate in the future.
Kauli yake imeungwa mkono na Dr. Barua Tsuma ambaye amewahimiza vijana kubaini mbinu za mafanikio maishani.
Kufanikiwa kimaisha, pengine unaweza fikiria ni ujenge majumba ya ghorofa, umiliki mijigari mikubwa mikubwa, hayo ni mazuri na ni katika majaliwa. Lakini tukiangalia kufanikiwa ni pale ambapo unaweza ukajisimamia mwenyewe, ukapata ule mkate wako wa kila siku, na ukawa unaweza Kusimamia mahitaji mengine ya kimsingi.
Daktari Najibu kwa upande wake amewarai vijana kuwa mstari wa mbele katika masuala ya ardhi, vilevile umiliki wa nyumba katika mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu kupitia Boma Yangu Initiative.
Umeweza kuona majumba yanajengwa. Wangapi wetu tuna encourage watoto wetu waanze kuapply Boma Yetu, waanze kusave Boma Yetu, waanze kulipa Boma Yetu, so that now wawe na nyumba yao kwao, maskani yao. Kuna programs za settlement schemes za government. In the next few months tutakuwa na Mwakideu settlement scheme 2, 1, sorry, 1. Schemes zimekuwepo. Swali linakuja, kwa nini vijana wetu hawa apply hizo schemes? Lack of knowledge, lack of awareness.
Ali Vincent, Benvin TV.